Shughuli yao ni wanapenda hizo fetish za ujinga ujinga, anapenda kuona mademu wakikulana, unaelewa? Hizo lesbianism, hizo ndio vitu wazungu wanapenda, hizo ndio vitu zuu watano. Akakaa akanitrace. Kunitrace ikakuwa ametukombolea BNB Kilimani, si unajua hizo ndio zinakuwaga shughuli zao. Akakuja akachukua BNB Kilimani, akatuita, sisi tukaenda shughuli. Mi na best yangu, mi nikaonyesha best yangu, cheki tukienda hapo, si mtu wangu, juu hata mi simjui, ndio amekuja sasa, ndio tunapatana. So sijui kama tutambamba aturudie ama tutambo. So sisi tukienda hapo tucheze kaa sisi, na kama ni lazima tucheze kaa sisi tukiwa mavitu, tutastua stua design, hata basi hatujuani, tufanye tu vituko zenye tutafanya, tutumbambe, akirudi tena tutafute, ndio maziwa tukuwa tunakula naye. Best yangu akaniambia, wewe si unajua rada. Venye alikuja, tulikuwa tumekalia mawe mimi na best yangu. Akarudingi tena. Kurudi kumbe amekaa na mabeste zake. Akatuitanga. Sasa si hatujui wako wengi, walikuwa waseka wanne. Akatuitanga wazungu wote. Kutuita si mimi na best yangu tumeenda. Ni hivyo sisi tu wawili. Kumbe wase ni wanne. Kufika huko.
Same same place?
Yeah.
Kilimani.
Yeah. Kufika huko, we kwanza ni kushtuka. Kitu ya kwanza. Na ujua amechukua apartment juu kabisa. Wanakaa juu kabisa. 14th floor. Kumbe msee ako na mabeste wake. Sema tushtuke. Kwani leo kunaendaje?
Bianca, mambo.
Poa.
Na Bianca, oh, the more unakuja, the more unakuwa mrembo. Eh?
Mambo ya God haya.
Mambo ya God haya, mambo ya Mungu.
Eh.
Unajua kuna hiyo lugha yenye wasee wanatumia, unasikia msee ukiulizwa umemekaje kwa life, anakuambia ni God. Eh?
Shughuli ya God.
So far uko aje?
Niko poa.
Part 1 tulipiga, wasee walipiga masimu, walikubongesha. How was it?
Wanabonga bonga lakini wengi ni wale tu masumbua. But tuna cooperate tu.
Ah, wewe umekuwa ukideal na watu kule nje, unajua tu watu venye wako.
Yeah.
So una cooperate tu. Thanks. Kuna wasee pia walikaa wakaniuliza, Bianca, ile siku ulikuja ukiwa uchi, kwani ulikuwa na intentions ama ilikuwaje? Unaweza waambiaje?
My dress, my choice.
Your dress?
My choice.
Your choice. Okay, na appreciate sana Bianca, and today nakuona umevaa zile ambazo ni zale watu wenye wanapiga. Hii t-shirt yenye umevaa wanaitwaje wale? Hii yenye umevaa wa baseball, ni baseball ama inaitwaje ile?
Yeah, baseball.
Alright. Kwani unacheza?
Zi, ni luku tu.
Luku tu. Na naona ghetto mademu wanapenda jezi sana. Why?
Sijuangi but mimi ni luku tu.
Wewe ni luku tu. Alright, Bianca, karibu sana tena kwa mara ya pili tunakukaribisha kwenye Tales by Titus 254. Hapa hivi tuna share tu kuweza kuonyesha wasee. Msee anaweza kuona ukiwa hivi Bianca, umetoka kwa hao, unaenda job, hajui unapitia nini. Evening ukirudi hajui unapitia nini. Wanaona tu venye uko mrembo hauna shida.
Yeah.
So through these stories we are able to tell people mtu huanzia hapa ndio anafika hii level.
Yeah.
At the end of the day we are here just to tell people crime haiwezi, madawa haiwezi, prostitution haiwezi, okay? So kwa majina kamili mi naitwa Titus Lusega. Kwa niaba tu ya mtazamaji mwenye amerudi for the second time kuweza kuwatch ama ni mgeni kuweza kuwatch, nataka utueleze kidogo Bianca ni nani, majina kamili, alafu mtaa ambao umezaliwa. Tueleze.
Mi naitwa Bianca. Majina zangu kamili ni Irene Muganda Afandi.
Irene Muganda Afandi.
Yeah.
Huyo mtoto, unajua mtu aliniuliza pale kwa comment section, akaniuliza which tribe is Irene? Nikamwambia we are tribeless, we are Kenyans.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Hatusemi tribe.
Hatusemi tribe.
But mimi unanikalia ka half caste fulani. Sura tu.
Fulani tu.
Anyway, mama, karibu sana. Last time tuliachia story tukipitia kwa challenges ambazo ulikuwa ukipitia. Kitu ya kwanza hatukuwa tumefika mbali sana. Nikataka kuuliza, kuna verse ambayo niliona umechora pale kwa tumbo. Ephesians chapter, is it 4? I mean, ilikuwa Philippians.
Hata si Ephesians ni Philippians.
Philippians 4:13 inasema nini?
4:13. I can do all things through him who strengthens me.
Amen. Aha. Why did you ulidesign nini ndio ukachora ile tat?
Unajua kimimi mi najua kila kitu unachora kwa mwili inafaa kuwa na meaning.
Yes.
So nilikaa tu chini. Kuna time life ilikuwa imenipiga. Imenipiga, hakuna mtu nako hapo nini nini, ni mimi na maisha yangu. Ah, nikaona hiyo uchungu maybe tu niitwe na kitu ingine. Ndio nisikie tu nimeridhika. Nikaona acha nichore hiyo tattoo. Nikasema juu siwezi chora kitu ingine yenye haiwezi nisaidia, acha niweke Bible verse nisimamiange tu kwa life yangu.
Okay.
Ya kitu kaa hiyo.
So ndio ukaamua kuichora.
Nikaamua kuchora hiyo tattoo sasa.
Was it painful?
Sana.
Lakini ulikuwa unafanya kitu ilikuwa na meaning yake.
Nilikuwa natoa machungu na hiyo design. Umeelewa?
Maybe ukisema unatoa machungu na hiyo design, nini ilikuwa imekufanya hii machungu ilikuwa nini?
Stress.
Unaweza tuelezea maybe, because sometimes tunaonanga madem kuna wale hunyoa nywele, alafu wewe pia umesema kuchora tattoo. Maybe ulikuwa umepitia something hard.
Kitu kaa hiyo. Yeah.
In this process of the job yenye ulikuwa unafanya ama?
Kwa hiyo process pia kilife tu mambo mingi.
Okay.
Life kukuwa ngumu, unasikia umefinyilika kwa hiyo process tena kupatana tu na wasee wa udu wa udu. Yani ni kama maswara zinakufuata.
Okay.
Unaelewa? Kitu kaa hiyo.
So Bianca, tuliacha pale, kuna Mnaijo alikuwa amekuchukua, ikawa kwamba umepiga kule kwa ofisi wa kutafuta, ukawa unatoka kule Naivasha. Was it Naivasha I think?
Yeah.
Kama hauna nguo, lakini ukawa umepewa nguo. Tukawa tumefika pale tukakatia pale part 1. So wakati ulirudi Nairobi, nataka utueleze, wakati ulirudi Nairobi, ulirudi kuambia wadosi wako umekuwa wapi? How did they take it?
Okay. Au hiyo biashara unajua ni mali tumefungiwa. Ni mali hatutoki ati unarudi home usiku, unakaa kesho. Ni mali tumefungiwa. So ukirudi hapo, sisi kama mamalaya hatuangaliwi. Kesi yetu haishughulikiwi, hawaifuatilii kwa sababu wanasema client akikamuko atakuja shughuli ya pombe au watafuatilia. Juu ni shughuli yao, lakini juu sasa si tumefungiwa na masanse hawafai kujua huko kuna mademu wamefungiwa, biashara yao itaisha. Sasa wewe kitu ikikufanyikia hiyo ni shida yako, wewe bora pesa yao imeingia. So mimi ni kunirescue tu, alinirescue actually. Kukuja tu kunitoa huko after nimewapigia simu, nikarudi kazi, nikawaambia venye kumeenda, hakuna kitu alifanya. So mi siwezi sema kuna kitu ya maana wanaweza wanaangalia ati kufuatilia kesi zetu. Sisi mamalaya ni venye kenye nakupata wewe, ng'ang'ana nayo, umalizane nao, urudi shughuli ya hivyo ndio kuko. So au
At the end of the day wamewafungia. Na mbona wanawafungia? Do you mean, okay, turudi hapa. Ukiwa pale job mko na targets? Like targets lazima kuwe na watu fulani hivi, kuwe na uenda na clients fulani hivi ndio tupate do fulani hivi ndio tukupe, ama how does, mbona mfungiwe hivyo?
okay, huko unaendaga unakaa wiki kitu kaa wiki 2 ndio unaenda off. Unakaa unaenda Friday mpaka Sunday. Sunday unaenda off. So huko si ati ni place unaweza enda ukirudi home, ni place ukienda wewe uko tu ready kukaa wiki kaa 2 uchukue off, ama ukitaka kuongezea, ukiona target ya pesa ulikuwa unataka haijafika utaongezea, ni kivyako. But sasa hao si ati hao ndio watakaa na do yako. Wewe ukienda na client wako atakutumia do kwa M-Pesa yako, wewe kitu utalipa ni hizo room zao, hiyo pesa ingine ni yako. Umeelewa? Kitu tu huko sasa wewe unalipa ni hizo room zao, hiyo pesa ingine we ni yako. Lakini sasa unaona si rahisi upate huyo client. Kupata huyo client ndio si rahisi, juu kuna mwenye anakuja maybe wewe si type yake, ataachana na wewe aende atafute type yake. So unaona hiyo kupata pia hiyo do inakuwa ni ngumu, but sasa unang'ang'ana tu, unajaribu tu, hata kama wataki inabidi tu una force issues, juu sasa pia uko na mahitaji, so lazima utafute hiyo do, kung'ang'ana tu.
Yes. So Bianca, Wakati ulirudi hapa ndani, uliendelea na kazi?
Kutoka nitoke hapa,
Kutoka utoke sasa, wakati hiyo kitu ilikuwa imekufanyikia, umerudi, ukaambia mdosi hawakutake action. Uliamua kuendelea na kazi yako ya stripping na out calls, ama what happened next after that?
kazi naye singeacha juu hauwezi kunia mahali na unajua utajarudi hapo, unaona?
Yes.
So singeacha hiyo job. Mi unajua pia kwa malaya unakuwaga umeamua kurisk. So hata ukiona okay, pande yangu mimi hata venye wakushughulika venye niliwaambia, mi sikuichukulia ikiwa kitu kubwa. Niliamua mimi sasa na outcalls ndio ndaacha. Mimi outcalls zikikaa mi sitaki. Mi wacha nikuwe tu shughuli yangu ni hapa for my safety. Juu unajua ukiwa hapo ndani pia client wanaogopa kidogo kukufanyia vitu zingine, juu anajua au wasee mamaneja nini nini, itakuwa noma kidogo. Lakini sasa pia mamaneja wenyewe hakuna kitu wanadu. Au wako hapo kuangalia pesa yao ya pombe, si pesa yako we malaya. We malaya, hata mtu akikukula na amwe kwenda na hiyo do, hiyo ni shida yako, hiyo iwahusu. Kwa hiyo ni shida yako, utajua venye utatafuta pesa ya kulipa hizo room zao. Jua nini ulikuwa unafanya ndio client atoke na pesa yako, ungemfuatilia upate nini? So hawezi tu acha job hivyo, unaelewa?
Oh yeah. Mm. Mm.
Juu sasa siwezi acha, already nishaumizwa. Huyo mtu ashaniumiza roho, sawa, ashanifanya, ashanipea hadi trauma design.
Yes.
Nikikaa hivi najiuliza mimi kweli naweza enda na Nigeria tena? Lakini tena pia ukikaa hivi unajiuliza utakosa kwenda naye, lakini uko na mtoi mahali utapigiwa simu uambiwe anata, inabidi tena unasema tu acha sasa nirisikie hapa ndani, wacha sasa nisiende nje, ning'ang'anie hapa ndani, pesa yangu ijae, niende off, masiku zangu zikifika, niache sasa hiyo niende sasa nijue naweza fanya shughuli gani ingine na hiyo pesa kidogo niko nayo, unaona.
Anataka shughuli. Yes. Yes.
Nikatokaga, nikaendaga off, nikaenda nikaanza kuuza tunguo nguo hivi, nikajaribu jaribu hivyo nini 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 nini,
Mm-hmm. Biashara na wewe ni hivi zimeshikana. Mm-hmm.
Nikatry ikakuwa ikinipea tudo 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 nini nini, sikosi zangu mbili tatu. Ikafika mahali pia biashara ikaisha. Unajua nguo si kaa chakula, unaweza uza daily daily daily, unapromotiwa leo, kesho unakosa, kesho kutwa unakosa, kesho ingine unapromotiwa.
Yes, yes. Mm.
Unapata hizo siku mbili tatu sipromotiwi, ile pesa ya stock ndio sasa sasa tena tukakuwa tumekula pesa ya stock. Sasa ni kukaa kwa nyumba tena, tungoje kutafuta tena do tena turudishe stock. Maisha ikakuwa tena ngumu kidogo. God tena akakam, nikapata kidogo, nikarudisha stock, nikajaribu jaribu nini nini. Ah, hiyo biashara pia ikanibo.
Mm.
Juu inipei do ya daily venye mi nataka.
Venye ulikuwa umezoea.
Mi nimezoea do ya daily, hata kama ni hiyo thao 2 ama hiyo thao 3, at least sijalala bila kitu.
Mm-hmm.
Niko na inipati. Na ukiona kitu ikupati na hakuna mali kuna biashara, ni nini itapiga kwa akili yako hiyo malaya?
Yes.
Nikarudi tena.
Unajua, ngoja kabla urudi tena. Kuna mtu alikuja akasema ati kuna mahali ulisema no option. Unashinda ukisema no option. Ati there is an option. Do you agree with them?
Sasa wanasema there is an option.
Yes.
Au wanasema hivyo.
Hapo kwa comment section walikuja part one wakasema, huyu demu anatuambia ati no option.
Aha.
Oh, no option. Na huku ulikuwa umetuambia umefanya kazi, umejaribu kuuza manguo, umejaribu different jobs zinakataa.
Ehe.
So walisema mbona anasema no option na kuna option zingine mingi badala ya kupiga umalaya.
Sasa ushazoea do mingi kusema ukweli. Tuseme hiyo nguo nimeiuza, leo nimeuza. Nimeuza nguo mbili nimepata so 4, sawa. Kesho nikose kuuza. Hiyo so 4 si ndio tutakula hiyo kesho, na ni do ya stock. Tukishaikula ikishaisha, hauna pesa, hauna mtu atakupatia, utafanya? Hapo kuna options, utarudi tu ile biashara yako.
Mm-hmm.
Ama ukishauza, ukishakula pesa, si ndio tu biashara yako utarudi tena utafute dojo.
Yeah, true. Yes.
Pia huwezi kaa tu kwa nyumba na unajua uko na mtoi mahali utaitishwa.
Yes. Mm.
Hapo ndio unapata mtu anakosa option, anafanya nini? Anarudi ile business, unaona?
Mm-hmm.
Unatafuta tafuta, unatafuta tafuta.
Yes.
Juu huwezi pia kwa nyumba na wewe ni single parent, wewe ndio unategemewa, wewe ndio kila kitu, nitakaaje kwa nyumba?
Kila kitu. Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaelewa?
Mm-hmm.
Sasa mtu unapata hapo ndio tunasema wenyewe hatuna option. Ni kama venye sahii maboi wanaishi. Boy hana job, hana nini, ni nini anafikiria kwa akili na anataka pesa, ataiba. Juu hana option.
Sisi ni kama tu waizi. Mamalaya tunaishi kama waizi. Tukikosa option tunarudi tu huko, tunatumia mwili yetu vibaya for the meantime. Tukipata kakitu unarudi unajaribu tena biashara ingine. Hiyo biashara ikilala tena, unaona, at least uko na ka backup mahali unajua nitadu kitu nipate hiyo do. Kuna time rent inakulemea, ile do ya nguo haiwezi kusaidia, utaijaza utaijaza lini? Unaona masiku ndo hizo zinafika, utafanya nini? Hizo zenye ulikuwa umesave kidogo, unarudi tu tena kwa ile umalaya, ujazilie hiyo juu hakuna mtu akukupatia, hakuna mtu atakuja akusaidie. Ndio upate pesa yako imejaa, usifungiwe nyumba, usifanyiwe nini nini, yani uishi venye wewe unataka. Inabidi tu una risk tena kidogo, unaelewa?
Wow. I think now you've answered them.
Yeah.
Wenye walikuwa nasema mbona udemu anatuambia mambo ya no option, at least umeiguzia na iko very clear. Now unasema ukafanya biz kidogo ikashindikana, ukaamua ni aje
Biz ni kule.
ni urudi.
Eh.
Ehe, ukarudi.
Kung'ang'ana tu tena.
Sasa unarudi wapi time hiyo? Unarudi klabu ingine ama unaenda sasa ni wapi?
Pale pale, pale ndio pazuri, pale ndio unaona at least kado kake si kama ya okay, unajua pale ni massage, ni place ya massage. Sasa hapo tumetoka, sifanyi kwa stripping club, niliachana nazo juu ya mambo mingi.
So umeingia hii yenye ulienda sasa, umeingia massage.
Kwa massage ni massage sasa.
Tell us the things we are going to get in massage room.
Sasa hapo kwa massage unapata mtu kuna ile amount anafaa alipe na kuna ile amount mmeagree na kampuni mnagawana. Akilipa hivi, wewe unachukua nusu, unapea kampuni nu. Kama amelipa 3000, 1500 ni yako, 1500 ni ya kampuni. Unaona? At least hapo unapata kwa siku ukifanya watu wawili watatu uko na tudotu wako. Si kama stripping unaenda kutega, unangojea mtu akuje akuchague. Unaona? Hapo ni kazi umeandikwa. So mse akikaa mkiitwa ukifanya job yako, una get doya. Ikakuwa nimeng'ang'ana na hapo nini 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 kwa hiyo job. Ikanibamba hiyo job.
Wait, najua ilikubamba of course.
Yeah.
Nataka utuambie kwa nini ilikubamba na tena nataka utueleze kama kuna challenges zenye ulianza kupitia kwa ile kazi.
Okay, hiyo job ilikaa ikanibamba cause at least hiyo unapata ukipata mtu mmoja hiyo ngiri tatu uko na 1500. Ukipata mtu mwingine uko na thao tatu.
Yes.
Ukipata mtu mwingine uko na 45. At least hiyo iko na doo kwa siku. Hata ukiingia na 4500 kwa nyumba unajipanga hivi na hivi na hivi. Ikanibamba, ikanibamba, haikukuwa mbaya, ilikuwa biashara poa. Nikang'ang'ana, nikang'ang'ana.
Yes.
But sasa kwa hiyo biashara ndani kuna bar, si massage tu, ni brothel, cha niseme hivyo, ni brothel.
Halo. Brothel.
Yeah. So kwa hiyo place mse akikuja anakuja ni massage, but sasa kuna ma extras vitu kaa hizo.
Yes.
So unapata unaweza pata tudo na mtu anaweza kulipia huko 10,000 ama pesa yenye anaweza lipa atoke na wewe aende na wewe for 12 hours. Unanielewa?
Yes.
So after massage, akishalipa do ya massage anaweza amua kama umembamba akulipie muende 12 hours, alafu sasa utarudi tena tu huko after hiyo 12 hours
12 hours mnaenda kwake ama ni hapa tu kwa brothel?
kwake. Sasa amekulipia, sasa mtoke na yeye. Sasa unapata hapo kwa kutoka and everything kuna pia challenges. Juu hiyo 12 hours unaweza kuwa unapitia mambo mob. Hiyo 12 hours unaweza kuwa uko happy, unaweza kuwa maybe ulipatana na mtu mpoa uko happy. Kwa hiyo 12 hours unaweza kuwa ulipatana na kichwa tu mbaya, ako mavitu zake. Akutreat tu huko tu kama yenyewe malaya. Sasa yeye akubebe tu hivyo venyewe ni malaya. Sasa akubebe tu hivyo tu vibaya vibaya. Job ikakuwa poa, nikapatana na watu wazuri siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, hawako watu wabaya wabaya. Ah, mi naona job siko sawa, sijapatana na mtu mbaya. So ikafika time watu wakaanza maswara tu, tuseme tu ni kama maswara zinafuata mtu. Nikaanza kupatana na watu wabaya, sipatani na watu wapoa. Hadi nikiwa tu hapo ndani unapata nimeenda na mtu huko ndani kidogo, nikitoka mtu amenipiga. Tumeenda huko ndani tumekosana kidogo, amenipiga kidogo, nimetoka na black eye. Sasa sitaendelea na business yangu juu sasa nimeshapigwa, siwezi endelea kufanya shughuli.
Yes.
Unapata mtu ameenda na mimi kwake, tumemalizana hajanilipa, tumemalizana maybe hadi tumetoka huko tumekosana hadi amenidrop mahali sijui. Sasa yani inakaa sasa ni kama challenges, unaelewa, ni life, ni life, so lazima upitie vitu zingine. Ah, nikakuwa tu nikiambia God juu wenyewe mimi hapa hakuna mtu najua, kila mtu anakuja mbele ya macho yangu ni stranger. We God, wewe tu ndio utanichunga, unaona. Hapo ndio ikafika mahali nikachora hadi tattoo, umeelewa?
Now I get it.
Juu sasa niliachia God maneno yangu, nikasema juu wenyewe sasa dunia, mi sasa dunia ndio inanifunza juu napatana na kila mtu, sijui nani mpoa kwa life, sijui nani mbaya. Unapata unaenda na mtu, mtu anakuachanisha kwa barabara, hata ametoka na wewe ameenda amekuachanisha kwa barabara place hata hujaienda. So unabaki zile za ai, huku sasa ni wapi nimeachwa? Na nakwambia sasa, wewe jua venye utarudi mali nimekutoa. Yani unakuwa tu na challenges kwa life, but nikamwanga acha niache God maneno yangu, juu hakuna mtu anaweza nisikiza. Kitu ingine business nafanya, madhangu ndio alikuwa at least best yangu, alikuwa sina marafiki mimi, madhe ndio alikuwa best yangu.
Hauna friends.
Siwezi enda kumwambia kenye nimepitia cause afai ajue ni shughuli gani nadu. So nashindwa nitaambia nani. Unapata nikiambia mtu mwenye najaribu kumake friendship na yeye, nikitry kumwambia kitu kaa hiyo, inakaa ni kama najidis, yani ni kama najidharau, yani ananibeba ni kama yani si sa wewe unaniambia hizo ni nini unaniambia instead of kunisikiza. Unapata sasa unaambia best yako kenye umepitia, anafunga shughuli yako juu amesikia umepitia mambo gani na unapata mabest wako anaanza kuongelelea huko ati ai, kama umepitia kitu kaa hiyo basi huyo mtu alikurape, huyo mtu hata alikuingia hivyo, hawezi kukuachilia hivyo nini nini. Unaona mabeste wanaanza kukutoka. Siwezi ambia mokoro nini nini, nikamwanga kuachia God, nikaambia God, we God, we ndio unajua sipitii hizi vitu zote nimekutaka, napitia hizi vitu zote nitafute niweze maisha yangu ikae venye nataka kidogo, at least nifiche aibu kidogo. Nikamwanga acha nichore tattoo. Nikakaga tu hivi chini, hiyo machungu mob nini nini, nikasema acha nichore tattoo. Nasikia tu nitoe hiyo machungu na kitu ingine itanifanya tena nisikie uchungu, ndio nisikie hasira inanitoka.
Yes.
Nikakanga hivi tu kwa hao, nikafikiria kitu ya kuchora, nikachukua nakwaga na kakitabu nakwaga nimebuy ya madesign za matatu aina zote, nikaichukua nikaifungua. Sasa naangalia kitu ya kuchora, nikakosa kitu ya kuchora, nikairudisha hapo. Nikachukua Bible, nikakuwa nasoma Bible nini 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 nini, naomba tu peke yangu kwa nyumba nikisoma Bible, ninaomba peke yangu kwa nyumba nikisoma Bible, nikiongea na God, nikiambia God anibadilishie life, I try I make ikuwe kitu ingine different na venye saa hiyo iko napitia mambo mingi. Nikapatanga hiyo verse, hiyo Philippians 4:13, ikanifurahisha, ikaniguza juu kuna time nilikuwa nime lose hope kabisa, nimeamua venye itakuwa ikue, venye hii life imeamua kunifanya, wacha tu nifanye venye imeamua. Maisha ilikuwa imenigonga design nyingine ya noma, mpaka nimeparara tu nakaa tu shida.
Sasa hiyo umeachana na kazi ya brothel kabisa.
Sa hiyo saa nimeachana nayo sasa. After saa nimeenda off, sikuitoka na ubaya, nilienda tu off, nikasema acha nikae kwa nyumba nitulie, nijue natakaje na hii life yangu.
Mm-mm. Ni ile off kwanza.
Sasa nikiwa nimekaa kwa nyumba nimekosa kitu ya kuchora nini nini, nimesoma Biblia, nimepatana na hiyo verse, nikasema na hii verse imeniguza. Hapo sasa nilikuwa nime lose hope, nimeamua hii maisha tu venye imeamua kukua, wacha tu ikue. Nikiwa peke yangu nikasema hiyo tattoo ndio nachora. Nikaita msee wa tattoo before hata anichore akaniuliza nani nini imefanya uchore hii verse. Nikamwambia wewe kazi yenye imekuleta ndio ufanye utokea, mimi usiniulize maswali, wewe nichore kenye mimi nimekwambia unichore. Nikaichora. Sasa after kuchora hii tattoo kukakaa nini nini, bado sijapata best naweza ambia mambo yangu. Nikisikia kitu inanifinya sana, nafaa kuisema, naenda tu kwa hao, nakaa peke yangu, nasoma Bible, naomba na relax, navuta ndom zangu juu mimi ni mtu mandom na relax. Nikapigangwa na life after nimechora hii tattoo before ipone sasa. Ka life kakanigonga kakanigonga, but sasa nakaa hivi chini, sina mtu wa kuongelesha, naambia tu God, we God, mi najua hizi ni challenges napitia za life, mi najua hapo mbele life yangu itakuwa hapo, naendelea kujipea nguvu. Mi life ikaanza kuchange, life ikaanza kukua poa poa, nikaitwa job mahali town, hizi place za mafon.
Nikaitwa job, nikaenda nikang'ang'ana ng'ang'ana nayo, nikakuwa na kulodo ya kidogo kidogo, nini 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 nini. Hiyo ndio nimekuwa nikisurvive nayo, nimesurvive nayo, nikakuja kuiacha tu juzi juzi sasa hii mwaka. Majanuari Januari hapo. Sasa since niache ndio nimekuwa kukula ni hivi hivi tu, kuhustle tu hivi hapa kule, unaelewa?
Mhm.
Yani tunakula kwa imani ya God, acha niseme hivyo.
Right, pole kwa hiyo safari. Mi nataka kukurudisha pale nyuma. Kuna wakati ambapo tukianza part 1 nilikuwa ukiwa na piercings. Nikakuona uko na piercings hiyo kwanza ile ya ndani ya ulimi, nikakuona hii ya nje ya lip na nikakuona ile chini ya kitovu. Ukasema kwamba utakuja tuelezea ilikuwa na mambo ambayo pia ilikuja nayo. Na on top of that nasikia kwamba pia wewe kuna wakati uliingia kwa relationship na mtu ambaye ni mzungu. Tuelezee safari ilikuwaje?
Okay. Nilikuwa na mzungu, tulitwana naye huku Tinder Tinder.
Halo, Tinder Tinder.
Yeah.
Ni ile ni application?
Yeah, ni hapo.
Tueleze ilikuwaje ndio mpaka mkutane sasa.
Tukakuwa tu tunaongea huko Tinder nini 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 nini. Tukabonga, akabambika na mimi, akaniambia nataka kukuja hadi kuniona. Tukabadilishana namba, tukakuwa sasa tunaongea WhatsApp, sasa tuongei Tinder, ikakaa sasa nikaa tuko serious, ni kitu sasa serious.
Serious.
Tukakuwa tunaongea WhatsApp nini nini, akakujanga Kenya. Kukuja Kenya
Alikuja kwa niaba yako?
kwa niaba yangu, hajai.
Hajai kanyaga Kenya.
But before kuja Kenya, unajua wazungu ni wale wasee, akiwa mtu wako anataka kukua, anajua best friend yako. In case akukose, atumie njia best friend ya kukupata. Sasa mimi mwenye nilikuwa na yeye nilikuwa nimemshikanishaga na rafiki yangu. Alafu wazungu ni watu wanakuwaga wajinga wajinga tu. Mambo zao zinakuanga za ujinga ujinga tu, yani wanapenda vitu funny funny, mathreesome, vitu kaa hizo, unanielewa?
Yes. Yes.
Na hizo ni vitu huwezi fanya na msee si rafiki yako. Unaelewa? Lazima uko unajua wenyewe huyu ni mdem safi, ni mdem unaweza do naye shit ka hizo.
Okay.
Cause wazungu fetish zao ni ujinga ujinga. So nikamhuka pengine huyo best friend yangu. Ikakuwa sasa mimi na best friend yangu tuko na tunashare mtu mmoja. Sisi wote ni huyo mzungu.
Wait, wewe umemhook up na yeye kama friend tu, sio dating?
Si dating, but sasa juu wazungu hiyo ndio shughuli yao. Unanielewa? Shughuli yao ni wanapenda hizo fetish za ujinga ujinga. Anapenda kuona mademu wakikulana, unaelewa? Hizo lesbianism, hizo ndio vitu wazungu wanapenda. Hizo ndio vitu zu turn on.
Kuwa serious.
Yeah. Hizo ndio vitu zinafanya wazungu wana, yani hizo ndio fetish zao. Najua unaelewa kenye nasema.
I understand. Nataka utupeleke, mimi nataka utupeleke mpaka utupeleke vitu zenye alikuwa anafanya, hizi fetishi zake zenye alikuja. Nataka utupeleke huko pole pole venye tunaenda.
Sasa unapata kukaa Mkenya, most of the time tulikuwa tunaongea video calls, niko na best yangu, so ananiambia say hi to your friend nini nini. Best yangu pia akambambanga, akaniambia so you can do a threesome with that friend of yours. Nikamwambia I can't mind cause mi nimeshakuwa di malaya, so najua hizi shughuli. Nikamwambia I don't mind. Akaniambia okay, I'll be in Kenya as soon as possible. Lakini sasa unaona hiyo yake ni relationship ya mbali. Nilikuwa na kachali pia ka Kenya, ka huku tu mtaani nini nini, yes yako mbali. Yes sasa ako mbali, haizi niridhisha, ako mbali.
Yes.
Kabla tupatane ni deadly. Sasa nilikuwa na kachali hivi hivi. Huyu best yangu akanichezeanga flat time huyo mzungu alikam Kenya. Akamwambianga oh, Pretty hata ako na chali mwingine huku nini nini, akaniharibia tu jina. Sasa ule mzee venye alikuja, yeye alienda kutafuta mademu wengine kwa brothel. Hakukuja kwetu si wote. Venye aliambiwa hivyo, yeye alisikia vibaya, akaenda brothel akatafuta wasichana wengine. Kumbe msee alishakujanga Kenya na mimi sijui, mimi nangojanga tu mtu akuje Kenya. Kumbe msee alishafikaga Kenya, yeye ako Kenya anajienjoy huku Kenya na wasichana wengine, mimi nikimngoja. Kumbe best yangu ameniharibia jina na pia yeye aniambii, na tuko pamoja. Akakaanga, kumbe alikaa Kenya 2 weeks, akarudi kwao. Sasa kurudi kwao ndio ananitext ananiambia alikuwa Kenya na alikuwa ameambiwa mi niko na mtu mwingi, mi niko na mtu mwingine, na aliambiwa na huyo rafiki yangu. Friendship yangu na best yangu ika break before hata hatujafanya shughuli yetu.
Ikakatika.
Na tulikuwa shughuli ya mboka, hiyo ni biz, hiyo ni biashara, hiyo ni kitu inaleta do.
Threesome.
Threesome inaleta do. Obvious tukifanya hiyo shughuli atatupea do. Tumeharibu business na ni yeye ameharibu hiyo bi. Mi nikamwambia hakuna kitu kaa hiyo nini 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 nini, hadi tukaongea nao best yangu, nikamwambia kumbe ulinichomeanga hivyo CV, mimi nikujua sijui. Best yangu akaniambia pole, mimi sikuanga na hiyo intention mbaya nini nini, tukakosana na yeye. Nikapatanga kabeste kengine, actually ako kabeste kengine nilipata ni beste tu yangu, tumekaa na yeye hata leo. Unaona, akakuwa ni mpoa nini nini, tukakuwa sasa mimi naye tena tumesikizana. Sio mzungu akakaa sasa akanitrace.
Akakurudia tena.
Sasa akakaa sasa tushabonga nini nini, akakaa nimewin tena.
Ume make sure umewin tena.
Akakaa akanitrace. Kunitrace ikakuwa ametukombolea BNB Kilimani, si unajua hizo ndio zinakuwaga shughuli zao. Akakuja akachukua BNB Kilimani, akatuita sisi tukaenda shughuli, mi na best yangu. Mi nikaonyesha best yangu, cheki tukienda hapo si mtu wangu, juu hata mi simjui, ndio amekuja sasa, ndio tunapatana. So sijui kaa tutambamba aturudie ama tutambo. So sisi tukienda hapo tucheze kaa sisi, na kama ni lazima tucheze kaa sisi tukiwa mavitu, tutastua stua design, hata basi hatujuani, tufanye tu vituko zenye tutafanya, tutumbambe, akirudi tena tutafute, ndio maziwa tukuwa tunakula naye. Best yangu akaniambia, wewe si unajua rada, we tutastua stua, tuvute mandom zetu zishike, tufanye nini, tufanye shughuli.
So meaning beshte yako ye alikuwa ashaingia box, ako sawa.
Si ndio? Si alikuwa anajua rada and rada, si anajua hiyo ndo yes, anajua mtu white white hivi, hiyo ndo mzuri, madola hapo tunachezea na dola ni nini.
Yes.
Besi yangu akanionyesha nini hapa ni kukua mawazimu, ni atununulie mzinga tukunywe, tufanye nini kazi yetu. Tumepiga Gilbey's mimi na besti yangu hapo, ndogo ya ndogo, ndogo ya ndogo, ndogo ya ndogo, si zimeshika. Sasa ni pombe inafanyaka, si sisi, ni pombe. Tukafanya shughuli zetu sisi tukiongea, mi na beste yangu tulikuwa tunageza tu kukuwa sure hizo ndio vitu mzungu atatuitisha. So tukakuwa tunaambia na mi na beste yangu, ujue wazungu wanapenda threesome.
Yes.
Before sasa shughuli ianze, nikamwambia wewe jua wazungu wanapenda shughuli za threesome.
So yani mmeshajipanga kiakili.
Ukiona si tushajipanga kiakili, tunajua hizo ndio vitu mostly atatuambia tudo nini nini.
Yes.
Ikakuwa nimeambia best yangu, ujue kama ni threesome amesema nataka hapo, lazima atake tukulane mi na wewe.
Yes.
Sasa ukunywe design, haufikirii anything, sawa? Kitu yote tunaambiwa to do, to do tu, tutoke hapo na hiyo do. Si tushaamua na tunahitaji hiyo do to do.
Mshaamua. Yes. Yes.
Best yangu akaniambia ah, twende. Kwani ni nini? Tumekunywa zetu zishashika. Kumbe ndio kitu mzungu alikuwa anataka. Eh, nini nini? Kenye yeye anataka ni kenye ilikuwa kwa akili yetu. Sisi tulikuwa tushajipanga.
Mshajipanga.
Akatuambia anataka kuona sisi tukikulana, yeye atulie tu hapo aone tumtanon nini nini, anataka tutumie madildo. Hizo ni vitu si hatuna, hatukukuwa nazo. Akasema anakaa na sisi the whole week, kama ni hizo ndio vitu hatuna, atatununulia, bora si tumbambe. Ikakuwa amenunua hadi madildo, sasa ametununulia hadi hizo vitu tutumie matoys. Mimi na besti yangu sisi kila siku ni kukula, kukunywa, tunafanya shughuli yetu, tunajua hapo tutatoka na dopoa. Tukambamba, mzungu akabambika na sisi. Sasa sikakuwa ni kama
Kahabit.
ka habit. Sasa akikam Kenya ni sisi ana trace. Akikam Kenya ni sisi ana trace. Ikafika mahali sasa venye hatukuwa tunamjua. Ana kumbe ni mtu anapenda hadi ku mademu amkule, unaelewa? Watumie hizo toys kumkula, unaelewa? Vitu sasa sisi hatukuwa tumeweka kwa akili. Hizo ndio vitu yeye anapenda. Yeye anapenda kusakiwa nipples, akikulwa na madem na dildos and everything. Yo, sasa kazi ikakuwa sasa inakuwa ngumu. Mahali kazi inaenda ikifika, tunaenda tu kazi ikikuwa ngumu.
Wait. Ati ageuzwa
Yaani yeye anataka tu kuingiwa simu tu, unaelewa?
aingie simu tu na nini?
Na hizo shit zenye, hizo matoys nini nini.
Huyu ni mtu tunaongelea miaka ngapi?
Ni mtu mzee, ni mtu ako ma 50 na huko. Ni mtu mzee. Hizo ndio vitu tu yeye anapenda. Ai, lakini hata kama kazi ni ngumu, kwani kazi ikikuwa ngumu, si unafanya hiyo kazi ngumu upate pesa. Hakuna kazi rahisi Nairobi. Tunagongana tu na yeye venye yeye anakam. Akitaka hivi sisi hivyo ndio tunafanya, akitaka hivi hivyo ndio sisi tunafanya, akitaka hivi hivyo ndio sisi tunafanya. So ikakuwa sasa tuna Kazi imechange, si sisi, ni yeye. Sawa.
Bianca, unachukua dildo?
Eh, unamkula. Sawa.
Pole. Na ni kazi.
Unachukua deal. Ni job, so utadu na unataka mado.
How much were you being paid?
Unapata kwa hiyo wiki amekulipa $100, amelipa best yako $100. Si pesa ati ni pesa mzuri, ni pesa tu ya udu, lakini si heri kuwa na hiyo kidogo kuliko ukae tu hivyo bure wiki mzima.
Kukula?
Atashughulika food, atashughulika, amelipa ya BNB.
Kulala?
Wewe pesa yako hiyo wiki ikiisha, hiyo Sunday yenye mnatoka atakupatia $100 yako. Wewe pesa yako itaguzika hapo, hata kama atalipa ya kukurudisha home. Lakini sasa ile kazi unaenda kudu
Na hii kazi mnafanya mkiwa sober?
pombe sana sana, unapata hiyo kazi huwezi fanya ukiwa sober, juu unapata hao wasee pia ni wachafu, ni wasee wachafu wachafu, ni wachafu wachafu tu. Unakuta msee hata maybe ni kitu ashaiona mtu wa best yake akifanya, waliendaga na best yake, ako na best yake akifanya. Sasa anataka kujaribu, na ujue kuingiwa si mtu mara ya kwanza, mtu hadi ujikunia, sawa. So unapata mambo ni deadly huku nje, mambo ni deadly huku nje, mambo si poa.
Unasema hii ni Kilimani ama umesema ni wapi?
Kilimani tu.
Mambo iko Kilimani?
Eh, mambo iko tu huku Kilimani.
Ehe, tuendelee. So mkamfanyia hivi for how long?
Ikakuwa ni tabia amezoea. Sasa hiyo time anatuita sisi tukienda, anaita wase wengine, anatry watu wengi, unaona ni kitu anajaribu madem. So nyi mkitoka unapata ameita mademu wengine ndio akamwa amfanyie shughuli. Ikakuwa tumezoea hiyo ndio katabia, hiyo ndio katabia. Ikafika sasa mahali sasa pia anataka kutuingi, anatuambia, "I want you to feel the way I'm feeling. It's a nice feeling." Sawa. Sasa pia anatuforce kutuingia, lakini nani atakubali kuingiwa sehemu tu juu ya $100? Hakuna mtu anaweza kubali hiyo pesa kidogo aingiwe simu tu. Inabidi unapata tukamtoka, si tukafunga shughuli yake. Kakuwa najaribu maybe na mademu wengine, sasa si hatujui kuliendangaje. Si kufunga shughuli yake, akakuwa atatutafutaga na matenje, hakuna mtu ako na shughuli yake. Best yangu akaniambiaje, itabidi tumechorea shughuli za huyo msee, huyo msee anaweza tufanyia kitu mbaya. Next time venye alikuja, tulikuwa tumekalia mawe mimi na best yangu. Akarudingi tena, kurudi kumbe amekaa na mabeste zake, akatuitanga. Sasa si hatujui wako wengi, walikuwa wasee kaa wanne. Akatuitanga wazungu wote, kutuita si mimi na best yangu tumeenda, ni hivyo sisi tu wawili, kumbe wase ni wanne. Kufika huko yeah, yeah.
Same same place? Kilimani.
Kufika huko we kwanza ni kushtuka, kitu ya kwanza. Na ujua amechukua apartment juu kabisa, wanakaa juu kabisa, 14th floor. Kumbe msee ako na mabeste wake. Sema tushtuke, kwani leo kunaendaje? Sasa tunaulizana hapo, mimi na beste yangu. Wacha msee sasa anze kutuambia vitu zenye wanataka. Msee anza kutuambia ati au mabeste wake wote plus yeye wote wanataka kuingiwa. Na ujua wakiwa hivyo wengi wanawatuuzia uoga juu ujua wase wanaweza kudu nini wakiwa hivyo wengi. Inabidi nyinyi mnafanya tu venye wanataka. Ikakuwa rooms ni rooms mbili, amechukua Airbnb ya two bedroom, wawili maboys wawili waende huko na dem moja, wawili wabaki huko na dem moja, sawa. Sasa hiyo ni threesome ya maboy, sasa hiyo si threesome ya madem. Juu sasa hiyo unafosiwa kufanya threesome ya wanaume. Umeenda nini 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 nini, maboys washaanza ati I want this and this and this, na wanabonda na wanabonda. Na sasa hiyo siku tunaifanya tukiwa hivi sober, na wametuwekea punda aje, venye wanataka ndivyo wanataka, na wa change mind. I want this and this and this, tutawapea pesa yote mnataka. Najua uko una expect hivi sijui nini nini nini. Mimi nikamwonyesha mimi siwezi fanya hiyo shughuli unadai.
Wakati alikuja alikuja na dildo zingine?
Zile tu zenye alikuwa amenunua alituachia.
Yes. Yes.
Actually hata hakuenda nazo, alituachia na akatuambia aje anytime anatuita tunabeba toys. Sasa unaona si ni watu tunamjua, tushajua vako zake ni gani. So mtu kwa akikuita wewe unaenda umejipanga.
Najua tu shughuli yenye unaendea.
Eh, unaenda umejipa. Sasa tumebeba zetu, wasee kumbe wamejipanga.
Una imagine machali wawili wanakuambia wakule na bado wakukule, na huko ni wewe na ye, ni wewe na wao. Sasa itabidi ufuate sheria ama ikuwe deadly. Juu hata ukaweza
Simu hukuwa nayo ama simu mlikuwa mnaambia muache?
Asimu tuko tu nazo, hawajatunyang'anya simu, but tunapata okay, kazi yenye wanatupea ndio kazi ngumu kwetu, unaelewa? Hiyo kazi ndio ngumu, hakuna venye tukikujua tulikuwa tunakufanyia, sisi ndio tulikuwa tunakufanyia. Umekuja hujatu arrange, hujatuambia unakuja na mabesti wako, tujipange, unaona, tukwambie kama tutamanage kukuja ama tutamanage, mtafute mademu wengine. Umetuambia tu you just come, it's me I'm calling you, nini nini, kwenda kumbe mko wengi na kila mtu ako na fetishi yake. Ile kitu yenye yeye anaweza fanyiwa asikie poa, asikie amekaa poa, si kenye best yake anataka. Ubeste yake naye ni mtu anapenda mablow job, ndio asikie poa, mahand job, ni mtu yani kazi zikakuwa mob na pesa ni ikakuwa tunargue sasa hapo kwa do. Basi kama mnataka hivi itabidi mmetuongezea do. Best yangu huko yeye anajibonga, mimi najibonga. Nikamwambia mi pande yangu mi itabidi mmeniongezea do, mimi siwezi fanya hizo shughuli zote na hii pesa yenye mnataka kutulipa. Mimi kama mniongezea hii do, mi sifanyi hii shughuli. Mi kubonda, akasema wajaribu best yangu. Best yangu akaniambia kwani mmesikizanaje nini nini nini? Nikamwambia venye mimi nasikizana nao watu si venye hata tulikuwa tumepanga masaa ya kwanza. Wewe fanya aje, bu ongea nao venye wewe umesikizana nao, niambie umesikizana aje, nione kama ndakungoja ama mimi ndakuacha kwa hii shughuli. Kwa best yangu nini nini, ah mimi na wangu tumesikizana nini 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 nini. Mimi kutoka, mi huwaambia vizuri sana, mi nitishieni cab, mimi sitawezana. Kama ni dem nataka, tafuteni tu dem mwingine site. Mi nikatoka. Kutoka sasa, imagine walitumia best yangu sasa vibaya. Best yangu ndo alitumika vibaya after mi kutoka. Best yangu akakuwa amepigwa, akanipigia simu akaniambia hata heri ungeniacha nini nini, akapigwa, akakuliwa tu vibaya, akadinywa tu vibaya nao wasee, wakamtumia tu vibaya, wakamwingia hadi hivyo kafukafu bila rabas, wakamtumia tu vibaya. Best yangu akaniekea lawama, akaniambia yenyewe au kunidu poa kunitoka, unaelewa? Nikajam pia mimi, best yangu ameniekea lawama nini nini, nikablock huyo msee juu najua watu kaa huwezi wapata ati sijui yeye sijui nini nini, hao hata si watu wa nchi yenyu, si watu wa country yenyu, so huwezi hata shinda ukiwafuatilia. Nikasikianga tu vibaya, best yangu sasa amefanyiwa vibaya. Best yangu akakanga OC, alikaanga OC karibu miezi 3, alikuwa amefanyiwa mbaya juu alikuwa amepigwa hadi na chupa ya pombe, ameraruliwa hivi uso, yani kushonwa nini nini hivyo kukahosi. Mi nikachanga hizo shughuli, mi nikaambia God, mi sasa sirudi hizo shughuli, hizo shughuli mimi ninafunga. So ni kitu Februari hivi, hii mwezi last year Februari nikafunga hizo shughuli, nikapatanga job kwa boutique hizo tu maeria za madhe hizo za Dandora Dandora.
Yes. Ngoja kabla upate boutique hiyo job. We have stories ambazo zimekuwa zikitokea sana. Unasikianga Kilimani Estate 25, unasikia mademu anafanya vitu fulani, fetishes. These things are real, eh?
Yeah, they are real.
Wewe umewitness wewe mwenyewe na ni vitu ambavyo vipo.
Yeah. Ziko.
Unajua Kenyans maybe watasema hii ni story ya kutengeneza. Ni
Actually huyo mzungu ndio alifanya hadi nikuwe na piercing ya ulimi.
halo.
Huyo mzungu ndio alifanya hadi nikatoboa ulimi. Ni vitu ziko. So hakuna ati hapo ati story utasema ati ni kuwekelewe and everything. Sisi madem ndio tunajua nini tunapitianga. Sisi ndio tunajua tukifikanga huko, unajua mtu akiwa nje aonyeshangi kitu yenye iko ndani yake. Sisi ndio tunajua tukifika huko tunaendaga kupatana na kina nani. Huku nje mimi tu kitu naweza sema mamalaya wanapitia sana. Na watu hata hawafai kukua wakikaa chini hivi. Ukitukana mtu malaya, unafaa ujiangalie kwanza ukiitaja hiyo jina. Kwanza ukiwa wewe ni mzazi umeacha mtoto wako na mama yake, unafaa ujiangalie sana ukiita mzazi wa mtu malaya. Ama ukikaa hivi chini ukisema kile kisichana kinakulagwa na kila mtu sijui nini, au unajua msichana anafanya shughuli zake hivyo juu ya nini? Usiingililie life ya mtu. Kila mtu ako na shughuli zake. Mtu tu afanye tu shughuli yake, cause mambo mtu anapitianga huku nje, ukiona tu msichana hivi ati sijui nini nini nini, ni mambo mingi sana.
Yeah.
Na ni hao wanaume tu ndio wanatupitisha hizi mambo mingi, si watu wengine. So pia kupata nguvu ya kutukana dem ama kupata nguvu ya kudharau mtu juu ni malaya, Hata ufai kunakuwa na hiyo nguvu.
Because
Kwa sababu hata maybe ni mzazi wa mtoto wako ameenda kujuza mtoto wako akule na asome, sawa? Si ati ameenda kujiuza ati ni kwa stare zake ati akule mogoka na akae. Ni ameenda kujuza mtoto wako akule na asome na mali penye analala paishi kulipwa. So ukipata nguvu ya kumtukana, by the way mdem anasikia vibaya akiimagine ana risk hizi vitu zote, amekosa option, amejaribu kutafuta kazi akakosa, akona hiyo tu ndio option, juu huyo mtoto wako. Juu ningekuwa peke yangu, singeenda kufanya hiyo kazi, singejiuza, ningekuwa ni mimi tu, sina familia, hizo vitu zote singedu, unaelewa? Lakini juu sasa niko na familia na lazima tu mtoto akule. Huyo mtoto hataki kujua ati mama ana pesa juu ya nini ama nini. Hiyo nyumba unaishi haitaki kujua una pesa juu ya nini ama nini. Kila mwezi lazima ulipe, na mali huyo mtoto anakaa hawatataka kujua una pesa juu huyo mtoto lazima akule. Inabidi una risk kitu yote mwanaume atakwambia utafanya, ndio hiyo do ingie.
Yes.
So unapata hata ukiona madem ati tumejitoboa toboa nini nini, usijaribu kunijudge, usianze kusema ati mi ni gang. Kwa macho yako nakaa gang, but mi ndio najua hizo kujitoboa na everything, mali imenitoa na mali imenifiki.
Kuna wale ambao wanasema labda ati hey, atoe hizo mapiercing aokoke. What can you tell them?
Kitu naweza waambia, si kwa ubaya, sisemi kwa ubaya, but haifai kuwahusu 'cause mimi ndio najua zinakujaje, mimi ndio najua ni za nini. Au wanaziona wanaona, "Hey, huyu dem naye anakaa tu poko." Hivyo ndio najua wanaziona, unaelewa? Huyu dem anakaa tu malaya, hizo ni vitu za mamalaya. Hata anasema amechange, lakini bado unaona, but hakuna venye nitaacha tu vua na sijapata bado business ingine, bado tu nitakulia nayo mpaka ile siku God atanibariki nifungue business ingi. Nikipata biashara, hizo ni vitu nitaacha, lakini kwa saa hii juu bado zinaniingizia do, inabidi tu na maintain mpaka nijifungulie business. Nikijifungulia, by the way, kuchange lazima tu mtu atachange, unaelewa?
Yeah. Yeah.
But kwa saa hii jo bado life ni ngumu, saa hii bado life ni ngumu, na juu kuna watu wanazipenda hivyo, ndio do itoke, wacha tu nikae nazo hivyo tu, ndio mi naweza sema.
Pole sana Bianca. Licha ya kwamba unacheka, una smile, it's a sad story.
Yeah.
Kulingana na jinsi ambavyo umesema kwamba hakuna mtu ambaye anafurahia kufanya. Maybe Bianca niweze kuuliza, after kupitia kwa mikono ya huyu mzungu na kuletea hawa watu kufanya hivi vitu yote, hizi vitu zote, okay, kuna venye zilikuwa affect akili, maybe zikakuwa bia ile mood yako kidogo, because these are things wewe hujaizoea.
Sijaizoea.
Ulifeel aje after huwa zina kuhaunt sometimes?
Obvious tu lazima tu zini haunt. Na kitu ingine, vitu kama hizo ni vitu saa ingine unakaa hivi chini, senye unaona at least God ametry, umetoka hapo, unakaa hivi chini unajiuliza, yani tu Mungu, kuna time tu nilikuwa nakaa hivi natumika tu vibaya, unaelewa? Unakaa hivi chini unajiuliza maswali, lakini tena unarudi unajiambia, lakini jua kuna otherwise, lazima tu hii pesa ikam na lazima itafutwe, inabidi tu natumika vibaya for the meantime, unaelewa? Inani affect, inanifanya nasikia na lose emotions zangu, unaona? Yani na lose, yani inafanya najidharau, unaelewa? Najibeba ujinga na, yani natumika vibaya, mwili yangu inatumika vibaya tu juu ya do, inatumika tu vibaya juu ya do, lakini sana naambia God, juu sina otherwise, acha nitumike vibaya, pia mtoto wangu akae vizuri, nifiche aibu mingi. Naambia God, hiyo kutumika itabidi tu nimetumika vibaya nifiche aibu. Kitu ingine itabidi nimetumika vibaya juu ni pesa ninataka, si ati ninatumika ati nikupenda. Ni vitu zinakutanga mtu. Kwa hiyo life kuna kuwaga na ups and down. Leo unaweza inuka, kesho tena ukianguka pale pale tu ndio utarudi kabla upate ka biashara, ama tunasemanga ni aje? Hapo hapo tu kwenye ulikuwa ndio utarudi, utafute mbili tatu, ufungue kama ni yako ka biashara kadogo. Nitaka juu ile ni do ya kila siku, ile ni do inaingia kila siku. Leo unaweza lala na kiten, Mungu akikujalia. Kesho unaweza kosa, lakini sasa unaona at least ulihustle vizuri. Hiyo pesa inaweza kufungulia hata hiyo biashara ya manguo, si ati ni biashara ya pesa mingi. Unaweza ifungua tena useme acha niachane na hii, nikula kule na Yani ni kujituma tu, lazima ushikanishe.
Wow.
Kwa hii dunia ukishakuwa mtu unajitegemea, lazima ukuwe mtu mjanja. Kwa pande zote, mahali unasikia kichele inatoka, anguka tu hapo. Juu sasa mtu anaweza sema nini?
To my viewers, hizo ndio stories zenye hawa mademu wanapitia ndani. Ukiona demu anang'ara, ukiona ana smile, at the end of the day unajua kwamba kuna wengine wanatumia njia ambazo kidogo unazisikia zikiwa njia nzito za kuweza kutafuta ili angalau waweze kulisha watoto wao. So Bianca, ukiangalia vitu zenye hawa wazungu walikuwa wanafanya, can we say ni cultic in a way ama ni raha tu walikuwa wanataka? Wewe kwao ulikuwa unaona kama ni nini? Because kwetu sisi wa Afrika sidhani kama kuna vitu kama hivyo hufanyika, lakini kwao wanakuambia ufanye vile.
Yeah. Lakini pia Waafrika wako na vitu the same. Hatutasema ati tusiekele tu wazungu tu.
Halo.
Tusiekelee tu wazungu. Pia sisi ni tabia tu zenye ziko tu ndani yetu. So tusiekelee tu wazungu juu ukipata mtu kama hata Mkenya unapatana tu na Mkenya anakuonyesha anataka kukukula simu tu, unapatana na Mkenya anataka umkule. Yani tu kuna watu fetish ni mingi, kila mtu ako na fetish yake. Hata Mkenya unapata Mkenya amekuchukua vizuri sana, umeenda naye, unajua ni massage unaenda kufanya, unafika huko ndani mtu anakuonyesha yeye fetish yake ni umkojolee, atakuwa turned on. Sasa utafanya? So utatafuta mkojo, pesa itoke, utafanya? Pia Wakenya wako na tabia tu mboga mboga, hakuna mzuri.
Hey.
Tusiekelee ati tusiseme tu wazungu.
Wait. Maybe in this industry, the way you've seen things, maybe unaweza tuambia fetishes zenye watu wako nazo, tueleze fetishes zenye wewe ulishtuka zingine kusikia. Okay, like kwangu hiyo yenye unasema umesema kukojole au mkojolee, na ile ambayo umesema ya mwanaume anataka umwingie na dildo tu kwa simu tu, mimi kwangu imenishtua kidogo. Maybe through your industry kuna fetishes mingi ambazo maybe hatujui, unaweza tuambia?
Mambo ni mingi, mambo ni mingi, mambo ni mob. Ukiona malaya akismile, asmile ni kupenda. Ana smile ile design ya amelia, amechoka kulia, hana hata machozi ya kutoa. Sasa atafanya, acha tu ni smile, hata kitu yote napatana naye kuwe mbaya kuwe mzuri. Haya, nimeshtuka but acha tu ni smile cause unapatana na mambo mob, utashinda ukilia, utashinda ukijivunja moyo. By the way, mimi kwenye nimefika sahi sitajivunja moyo tena. Nimeona vitu mingi mpaka mahali nimefika, nimesema hata ile mbaya ikitaka kukaa macha ikam, ile mzuri ikitaka kukaa macha ikam, mali ndasimamia Mungu wangu venye tu niliandika verse yako kwa tumbo yangu, nipiganie tu hivyo. Kumbukanga kila mahali naendanga na kuaga na wewe, so usikaje kubali kitu mbaya nifikishe mahali ati itafika mahali ndapatana na watu wabaya ati wakunimada and everything. Juu unapatanga kwa hiyo malaya mademu, unatoka na mtu unaenda unakosa kurudi, unaenda unatumika vibaya, unamaliza kutumika vibaya, unakatakata, unamaliza kukatakata, unawekwa kwa gunia, unarushwa huko, mwili yako inapatikana ilishaozanga huko. So mimi nakwambia hata ndio niandike hii verse ni kutaka kutembea na God kila mahali naenda. Juu malaya anapatana na mambo mingi sana, malaya anapatana na mambo mingi sana. I had a friend of mine nikifanya stripping club, alichukuliwa vizuri na clients na akaenda na hakuwahi rudi na mwili yake haikuwahi patikana, hata hatujasikia story yake tena kutoka hiyo time. Ndio mimi hata niamue kuachana na story za stripping club and everything. Mtu anakutoa vizuri, anaenda nawe na unakosa kurudi. The same same to brothel, mtu ataenda nawe ukikosa kurudi hawatashughulika, watakuulizia siku mbili tatu, wataenda kwa maskari, watastaki jo hujarudi, lakini sasa kesi yako itatupiliwa na hivyo ndio usaulike. So kwa hii maisha malaya tunapitia sana, tunapitia mambo mingi, tunaona vitu mingi zenye au expect baba ya mtu anaweza kuambia udu. Unapatana na mzee, ni mzee, lakini sasa kitu anakuambia ufanye, kwanza unamwangalia unashindwa, wewe uheshimu miaka yako. Kitu tu yenye anakuambia ufanye, unashindwa wewe na hiyo miaka yako yote, unakaa tu chini unaona hii ndio kitu unafoniambia nifanye. Chate sasa unidinye tu basi hiyo story ishe kuliko niambie nifanye kitu kai. But tunaambia God, dai soro, si ni pesa natafuta, acha ikam venye itakam. So mi kitu naweza sema watu waheshimu tu mamalaya. Mamalaya ni hao wanajua kenye wao hupitia. Si rahisi, si kurahisi huku nje.
Pole sana Bianca kwa kuweza kushare na story yako, kuweza kufunguka at least kidogo, na kushua kwamba Kufunguka kwako kidogo itakuheal in one or two ways. And to my viewers, remember that these are not stories of Tales by Titus, lakini ni mgeni wetu anatupigia hizi story tuweze kuwasikia tu ni mambo gani ambao wao hupitia ndani. Na kwa kweli umeweza kusikia Bianca akifunguka pale Kilimani, mambo ambayo aliyapitia ndani up to saizi ni vitu ambavyo bado yeye hufikiria sana. So Bianca, do you have some time ukisikia mtu anakuambia mambo ya Kilimani, wewe unasikianga aje ukisikia mtu?
Hadi saa ingine nakatanga. Kuna time nakatanga juu najua unaitangwa na watu wengi na wengine hata huwajuangi wenye wanakuita. So mi naweza pigiwa tenje hadi nikatae kuenda, nikwambia okay, nakuja tu mafea fare ikiingia mi nitakula tu fare walai tu na uzoe juu sasa Kilimani mi ukataa mingi ni zenye nakatanga. Kwanza za wa Nigeria nao ndo watu wanapenda kuniita, siziendangi. Za wazungu nilishakuja juu mimi sitaki kurudishwa mali najitoa, unaelewa?
Yeah. You're trying to unajaribu kutoka, lakini wao wanataka kukurudisha.
Mi wanani ni kama shetani, ni kama shetani, unaona, unaondokea kitu sasa ndio masimu zinakuwa mingi za do, na sasa ukienda unaenda kutumika vibaya, sawa. Na mimi sasa hiyo kutumika vibaya ndio na try ku avoid cause sahii siko ready, siko ready kabisa mwili yangu itumike venye mtu anajisikia juu ya do yake, cause actually wakikutumianga vibaya wanakuambianga wewe ni malaya na nimekutolea pesa, so sioni hata uchungu ya hata kukupasuanisha.
Okay. Wow.
Kuna watu hadi wanakuambia hivyo, sioni uchungu ya kukupasuanisha, si nimekutolea do, mi nafanya venye nataka na pesa yangu, so hakuna big deal. Unapatana hadi na madrug dealers, mtu anatumia cocaine, mtu anakuja anakukomboa, ulalange tu hivyo kwa meza yake, kazi yake ni kusniff cocaine juu yako. Yani mtu anakutumia tu, unatumika kama choo, yani mtu akujali, we kazi yako ni kutumika kama kitu haieleweki. Yani hata sijui ni explain aje, but sasa juu ya do si unatumika.
We, this is the show then yenye nimefanya ambayo nimesikia vitu fani, vitu ambavyo nyinyi kama dada zetu mnapitia ndani, na kwa kweli ni safari nzito. Ukifika pale mtu anakuambia snifie cocaine kwa mgongo yako, unajua kidogo inakaa hatari.
Lakini sasa juu hakuna otherwise, unadai do, mtoto anakungojea kejani.
Itabidi ivutiwe hapo kwa mgongo.
Fanya kazi yako, fanya mambo yako umalize, mi nipige shawa yangu, nipe pesa yangu, mi niende.
Right, so Bianca, kuna mademu ambao wamecoach saa hizi na bibi, kuna mwingine alikuwa anajipanga kwenda hiyo out call na anaenda na Nigeria na anaenda Kilimani, unataka kumwambia nini?
Sasa huyo amesikia story kwa bili yake, akienda maybe atapatana na mtu mzuri, na pia akipatana na mbaya akoparate kuliko aumizwe, kuliko aumizwe akoparate.
Eh?
Kitu tu mimi naweza advise dem, usikubali mtu akuingie simu tu. Simu tu ni ya kutoa tu, simu tu si ya kuingiza, ni ya kutoa. Lakini hayo mengine yote akoparate tu, juu hawa wasee si watu wazuri. Huyo ni mse unaweza hata kosa kucooperate hivi kidogo, usikie sasa hata tena kesi inakuwa tena tena ni ngumu, utoke huko umeumia, ukose kupewa do. You know, hawa watu si watu wa kuamini, na sisi si mabibi zao, so sisi si watu ati tutaenda tukati watu ataogopa kukupiga juu ati atakana hapo kwa nyumba hataki kukuharibu sura. Atakuharibu hiyo sura vizuri sana juu akujali, hataki kujua we ni nani. So sana sana mi kitu naweza advise mtu, Nigerians si watu wazuri, so ukuwe keen sana ukipatana na mseka huyo, unakuwa tu keen juu pia do huwezi acha do, so ni kukuwa tu keen.
Wow. Ndo huwezi acha.
Ukipatana na mtu kaa huyo, msome kabla ya kusome, unaelewa?
Yes.
Hebu angalia ni aje anataka kabla yeye mwenyewe afikiri kukuambia.
Yes.
At least uko ukijua huyu mtu hizi ni vitu na vitu zingine. Ukiona umepatana na mtu kao na ni mtu hujui, kuna wale wanakujanga kutoa sacrifice, kuna wale wanakuitanga wako na maneno zao, sawa. Unaenda huko unapata mtu anaanza yani tu kuna vitu azibambi. Mtu kaa huyo bonga naye kwa tenje, mwambie unatakaje, ni hivi na hivi unataka, mimi sifanyangi hivyo na hivyo, mimi nafanyanga hivi na hii. Kama utaridhika na kenye mimi hufanya ni sawa, mimi ndakam, lakini kama sikuridhishi, we tafuta tu mtu mwingine kuliko uende umie.
Yes.
Si lazima, saa ingine unasemanga si lazima do, lakini Sijui hata niseme nini.
Wow.
Sijui hata niseme nini.
I think wameweza kusikiza na maybe Bianca, for now, since now you trying to juggle na life, uone umerudi kwa maisha yako ile nzuri. Saizi Bianca, nini ambayo unajishughulisha sana, ambayo nataka hawa wase wangu ambao wanakuwatch, nataka utoe mind yako kabisa kule. Nataka Bianca, next time ukirudi kwa hii set, tukuwe tuna preach ushuhuda kwamba Bianca anafanya kitu fulani, business yake inafanya poa. Saizi una juggle na nini?
Okay, sahii na focus na venye ndatafuta do, nifungue ka beauty shop, nitulie sasa. Hiyo sahii ndio iko kwa akili yangu sana sana. Sahii na yani na focus na venye ndapata do nifungue ka biashara tu kadogo, hata kama ndaanza na vitu kidogo, nigroishe tu polepole, at least nijue niko na kabiashara kana grow maha. At least hapo nitatoa yangu kidogo, haitanifanya nirudishie akili kule kwenye nimepitia. Unaona, at least hapo ndakuwa nimesettle, najua hii yangu ndio ndang'ang'ana nayo, hii yangu ndio nitang'ang'ana niinue. Niachane na hizo shughuli, niachane na hizo shughuli za umalaya, niachane na hizo shughuli za kutumika kama kitu hakuna. Yani tu mimi sahii Mungu tunaomba tu Mungu sana nibariki mali imefika. Nipate tu venye nitafungua kabiashara kangu kadogo. Alafu ni relax.
Wow, amazing. So Bianca, nataka uweze kutupea nambari yako ya simu, tupea majina kamili, tuone venye hawa watu wangu watasema nini.
Namba yangu ni 0741 390 306.
Rudia tena.
0741 390 306.
Umesema majina kamili ni?
Irene Muganda Afandi.
Irene Muganda Afandi. Asante sana kuweza kuisikiza stori yake Bianca kuanzia part 1 tukafika part 2 na leo hii tumeweza kuifikia tamati. Kwa kweli umeweza kusikia, usiweze kujudge tu hawa wasichana hivyo hivyo tu. Kwanza anza usikie ni kwa nini kuna vitu ambavyo wanafanya, nini ambacho wanapitia ndani. Na leo hii umeweza kuisikiza stori yake Bianca, na ni mtu ambaye anaomba sana aweze kusaidika na aweze kutoka kwa vile vitu ambavyo kila wakati yeye hufikiria kuweza kurudi kule, lakini najua kwamba wewe msikilizaji pale nje umeweza kuisikia stori yake na najua kwamba unaweza taka kumsupport. So nambari yake ya simu nimeweza kuiweka pale, unaweza bonga naye na itakuwa nzuri tena sana. Nasema asanti kwa wale wote ambao wamesubscribe, wamelike na comment, na bila shaka naendelea kuweka notification bell on. Story kama hizi zinapoingia unakuwa mtu wa kwanza kuweza kuzipata. Si niseme tukutane kwenye next episode. Leo hii story yake Bianca tumeweza kuifikia tamati. Kwa heri.